Wow. Haleluya, na wasalimu katika jina la Yesu wote ambao ni Wakristo na hata msio Wakristo. Yesu ni Mwokozi wa watu wote na anatupenda sote. Ndio maana anatupatia neema, vipawa na ujuzi wa kuweza kufanikisha mambo ya maisha yetu kama ipasavyo. So ninakualika. Poleni sana kwa kunikosa kwa muda mrefu, na nafurahi kwamba nina muda kidogo wa kuweza kuongea na wewe, na huenda kuna eneo fulani la maisha litajengeka kwako baada ya maneno ya hekima ambayo Bwana amenipa kuyasema. Kwa hiyo Mungu akubariki sana. Nilikuwa Kilimanjaro, sikuwepo ofisini. Niliondoka kimya kimya kwa ajili ya huduma maalum ambayo nilikuwa nakwenda kufanya kule. Kwa hivyo ninakukaribisha, na kama upo hewani na ungependa kupata ushauri kwa muda huu ikiwa live, ikitoka live tafadhali usitumie namba hii ninayokupa hapa. Kama uko na jambo baada ya somo muda huu, baada ya kumaliza tu, na ungependa kuweza kujua mambo fulani katika hayo tutakayojifunza, basi ni kwamba nitakupatia namba hapa ambayo utaitumia ili kwamba uweze kupata angalau mambo muhimu ambayo ninakwenda kuzungumza hapa. Nimesema nilikuwa Kilimanjaro, nimepitia mambo kidogo magumu ambayo yamenisumbua. Gari yangu ilileta shida njiani. Kwa hiyo nashukuru Mungu sana timu ya Nabii wa Ishara Tanzania ambao wako imara sana, wakanikwamua haraka kunitoa mahala ambapo gari ilikuwa imepata tatizo. Kwa kweli timu Nabii wa Ishara Tanzania, Mungu awabariki sana jinsi ambavyo mnaishikilia vizuri huduma hii, tena mkimtumikia Mungu katika madhabahu ya kinabii yenye unabii mzito usio na usanii ndani yake, na zaidi ya yote mkimtolea Mungu bila kulazimishwa wala kutishwa kwamba usipotoa utakufa. Pumbavu pumbavu fulani wa manabii waliojipachika kwenye kazi hii wakati hawajaitwa na Mungu katika hiyo kazi, kumbe wamekuja kutafuta tu pesa. Mnamtumikia Mungu kwa nabii wa ishara mkiwa mko huru, mnatoa kile ambacho Mungu anasema ndani yenu, na pale ambapo kunahitajika msaada mnafanya kwa moyo mweupe bila kutishwa. Nimefurahi sana kusikia unabii wa mtu wa ushuhuda wa binti yangu mmoja, sitamtaja, ambaye ameshuhudia jinsi ambavyo alikumbana na manabii vishoka. Ushuhuda wake unasikitisha sana, lakini umetujenga sana kujua kwamba kuna watu ambao kwa kweli ni majambazi wa kwenye kazi ya Mungu, majambazi kabisa. Kuna jambo tunakwenda kutafakari kwa muda mfupi hapa. Hii inatokana na hili neno. Watu wengi wanapoteza muda wao katika kufikia mafanikio, wanapoteza muda wao, wengine wanakufa kabisa kwa sababu ya kukosa hii kitu. Waefeso 5:15, basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda, msienende kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima. Neno dogo sana, Na ukilitafakari unaweza ukaliona kama vile halina uzito fulani. Sasa watu wengi hapa ndio walipoangamia na kupotea na kushindwa kufanikisha na kustruggle kwa muda mrefu kufikia ndoto zao, kwa sababu huwa wanakosa hii kitu inaitwa hekima. Na hekima hii ninayozungumzia sio hekima ya kuongea. Ni afadhali ukose hekima ya kuongea lakini uwe na hekima katika utendaji. Yaani afadhali uwe hovyo katika kuongea huna hekima, lakini katika utendaji wako unatenda kwa hekima, wewe umeshinda duniani hapa. Yaani heri uwe unaongea kama usiye na hekima, lakini katika utendaji una hekima, utafanikiwa sana. Utafanikiwa sana. Utafanikiwa sana. Bwana Yesu asifiwe katika swala hili la hekima. Naona eh?
The time is 22 o'clock.
Na hekima huwa inachukuliwa kwamba ni kama vile ujuzi. Hekima kiroho ni kama ujuzi. Ni kama ujuzi ambao unamfanya mtu afanye mambo kwa weledi. Hekima ni ujuzi ambao unafanya mtu afanye mambo kwa weledi bila kupoteza muda, bila kupoteza pesa, bali kwa weledi na mafanikio. Hekima inahitajika kwa watu wa kawaida, hekima inahitajika kwa viongozi, hekima inahitajika kwa watumishi katika utendaji. Leo nazungumzia hekima katika utendaji, sio hekima ya kuongea. Aliye na utendaji wa kuongea, yeye anahitaji hekima ya kuongea. Lakini nazungumzia hekima katika utendaji jumla. Anasema, therefore watch careful how you walk, not as unwise but as wise. Anasema therefore watch carefully. Yani carefully manake katika hali ya makini na kujali katika kutenda kwako. Watch carefully, not as unwise but as a wise. Katika utendaji wako wa mambo yako fanya kama mwenye hekima. Wewe nikwambie watu mambo yanayowakwamisha mara nyingi. Kuna watu ninaongea hapa, maisha yao yamekwama na yameharibika kabisa, lakini sababu ni kwamba tu alikosea katika kuolewa, na mwingine alikosea tu kuoa. Yaani wakati anaolewa hakuwa na muda wa kumtafiti anayemwoa, na wakati anaoa hakuwa na muda wa kumtafiti anayemuoa. Yaani hekima inahitajika katika kuoa, hekima inahitajika katika kuomba kazi, hekima inahitajika katika biashara. Kuna watu mitaji imekufa kwa sababu walipokwenda kukopa wakukopa kama wenye hekima, walienda kukopa kama wajinga. Yaani unaenda tu kuhitaji pesa ukafanye biashara fulani, kitu ambacho kila mtu anaweza akafanya. Yaani ni kwamba if you are working without a wisdom, you are like a dead body working on something. Yaani kama vile mtu aliyekufa alafu anafanya kitu. Yaani ukiwa unafanya kitu bila kuwa na hekima, hutofautiani na aliyekufa akisimama alafu akawa anafanya kitu. Yaani kama vile dongo, kama sanamu fulani linafanya kitu bila mwongozo. Ndio maana mmepewa. Unajua kwa nini Mungu katika kitabu cha Nyakati 20 mstari ule wa 20 akisema kwamba mwaminini Mungu nanyi mtathibitika, lakini aminini manabii wake nanyi mtafanikiwa. Kwa nini kwa Mungu akasema utathibitika, lakini Mungu kwa nabii ameweka mafanikio? Yaani mafanikio ya watu yamewekwa ndani ya nabii. Barikiwe sana Luponde, team member wa Nabii wa Ishara Tanzania. Barikiwe sana, the best one katika timu hii. Kwa hiyo kuna watu, kuna dada mmoja yuko Marekani, team member wa Nabii wa Ishara Tanzania, akaniambia, baba, tangu nikupate wewe kwenye line, kwenye huduma, kuwa baba yangu wa kiroho, sijuti. Kwa nini? Kwa sababu kila ambacho ninamwambia ndicho kinachotokea. Ni msomi, ni binti yangu moja msomi mzuri tu, na PhD yake na ni dokta kule yuko Marekani. Anasema tangu nikupate katika kunielekeza katika njia sijuti, kwa sababu sawa ni mwaminifu, anatoa zaka katika madhabahu hii pamoja na team member wangu, lakini faida anayoipata katika mwongozo ninaompa ni zaidi ya kile anachotoa. Kwa mfano, alikuwa anafanya kazi mahali ambapo alikuwa hapandi cheo. Nikamwambia sababu ya kutokupanda cheo kwenye hiyo kazi. Nikamwambia majira atakayopanda cheo ambayo hata akitafuta kubadili kazi atafanikiwa. Nikamwambia na mwezi, mwaka huu ilikuwa ni majira yake. Nikamwambia na mwezi. Alipofika ule mwezi akaniambia kuna kazi imetokea. Nikamwambia tarehe ambayo ndio ataitwa, na tarehe hiyo ndio ambayo aliitwa. Na hivi ninavyosema ameshapata kazi ambayo ni the best kuliko ya kwanza. Na hivi ninavyosema yuko kwenye kuhama eneo. Umeona faida ya kuwa na nabii, yaani kuwa na nabii wako. Yaani ni raha. Mimi mwenyewe kipindi hicho cha nyuma, kama ningekuwa na nabii wangu nisingechelewa kufanikiwa. Nimefanikiwa ndio kwa kuchelewa, lakini kama ningekuwa kipindi hicho naokoka nina nabii wangu, maana Mungu si mjinga kuweka manabii. Alipomwambia Musa kwamba msiende kwa wapiga bao na wapiga ramli ambao wanaenda kwa kubahatisha, nitawainulia manabii. Alikuwa na maana anataka watu wake wafanikiwe. Wewe unafanikiwa vipi bila maono? Na watu wa dunia tu wenyewe wanaenda kwa waganga wa kienyeji. Wewe unafanikiwa vipi? Mara nyingi utafanikiwa tu ikiwa umezaliwa ukiwa una neema ya nyota hiyo ya mafanikio, lakini ni asilimia chache ambao wana neema hiyo. Yaani kufanikiwa bila kupata maelekezo kutoka kwa Mungu ni mpaka uwe umezaliwa hivyo, una neema hiyo. Kuna watu fulani ambao wenyewe wana neema, wamezaliwa nayo neema hiyo, nyota hiyo, lakini ni watu wachache. Mungu anawawekaga kama sample tu wao, wachache tu, lakini idadi kubwa ni muhimu kupata maelekezo ya kiungu kwenda kwenye mafanikio, ili usipoteze muda wako, usipoteze pesa zako. Kwa kuna watu ambao wameharibikiwa kwenye biashara zao kwa sababu hawakufanya kwa hekima. Kuna watu ambao wameharibikiwa katika vyeo vyao kwa sababu hawakutenda kwa hekima. Kuna watu ambao wameharibikiwa katika miradi kwa sababu hawakufanya kwa hekima. Mfano mdogo sana wa hekima ni kwamba, kwa mfano, unapotaka kulima ni hekima kujua kwamba je, majira haya ni sawa? Watu wanafikiri kujua majira na nyakati labda ni dhambi. Sasa jaribu kulima bila kujua majira na nyakati, alafu uone kama utavuna. Ndio utaelewa umuhimu kwa nini Yesu alisema Israeli watapata mapigo kwa sababu ya kujua majira ya kujiliwa kwao. Kuna umuhimu sana kujua majira na nyakati. Ndio maana mimi ni nabii wa ishara, majira na nyakati. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ameona kuna kundi la watu wanaangamia kwa kukosa maarifa, ambao kupitia nabii wa ishara Tanzania ndio wanakwenda kutoka na ndio wamefanikiwa wengi sana, wamefanikiwa kwa njia hiyo. Mmoja ameshuhudia kwenye grupu, amejiunga hivi karibuni, ni kijana wangu mmoja mkandarasi katika nafasi ya ukandarasi, yani ni engineer. Sasa alikuja kwenye madhabahu hapa wiki iliyopita, Akaniuliza nafanya nini kwenye eneo langu kwa sababu mvua hakuna, hainyeshi. Nikamwambia ameshuhudia mpaka kuna mtu kutoka ushuhuda huo, kumbe umekwenda mpaka nje ya nchi. Yaani kijana wangu kama sijui unatazama, yaani ushuhuda wake, kuna mtu nimeongea naye jioni kutoka nchini Sweden. Kumbe kuna, kwa sababu kuna member mmoja ambaye yuko nchi ya Sweden kule kule, alichukua ile nani audio kwenye group la our members wa Nabii wa Ishara Tanzania, alichukua ile ushuhuda wa yule bwana ambaye alikuja hapa kwenye madhabahu, ambaye na yeye ni member mwenzao wa Nabii wa Ishara Tanzania, wale watu wanaosimama na hii madhabahu. Akaniambia nafanya nini? Nikamwambia hivi, unauliza unafanya nini huko madhabahu ya kinabii? Unauliza unafanya nini kuleta mvua katika eneo lako, na wewe unatoa zaka. Nikamwambia nenda kaongee na zaka yako hivi. Nikamwelekeza namna ya kuongea, alafu nikamwambia alafu utamke ufanye hivi katika eneo lako uite mvua. Sasa akafanya hilo tukio, mvua ikaja. Luponde yuko pale, nafikiri ni shahidi, ameona huo ushuhuda umerushwa kwenye group lenu la members hapa. Yeah. Amerusha mpaka video. Exactly, amerusha mpaka video. Iko wapi ile video? Yeah. Hapa. Amerusha mvua ilivyokuwa inanyesha na tiririka. Baada ya kutoka hapo ofisini akaenda katamka. Angalia barabara imegeuka kama nusu mto. Unaona eh? Barabara imegeuka nusu mto, lakini ni mbinu tu za hekima nilizompa. Nikamwambia haiwezekani huko kwenye madhabahu hii unatoa zaka madhabahu hii, alafu mvua igome kwenye eneo lako na wakati umepewa mtenda ya kuingiza mamilioni ya fedha. Hii sio madhabahu ya kisanii kwamba inakula tu pesa, haijui jinsi ya kubadilisha maisha ya watu. Hii inabadilisha maisha ya watu ili walete pesa. Yaani sina mashaka ninaposema namna hiyo, kwa sababu wengi mnajua kazi ninayoifanya kwenye taifa. Mmeona unabii wa mwezi wa 4 niliyotabiri Kenya kwamba wajiandae kulia kwa ajili ya kiongozi, wamepoteza rais wao wa zamani Mwai Kibaki. Nimesema Tanzania nikataja na maeneo Dar es Salaam, Dodoma. Mmeona kwamba kuna mbunge anaitwa Irene amefariki. Amemuita, Bwana amemuita na Mungu aifariji familia, lakini nimesema kabla na mengine mengi. Nimeona ajali zile nilizozitaja kutokea, basi limeua wanafunzi wanakwaya. Sijui mnanielewa vizuri naposemaga kwamba mimi nimetumwa na Mungu kwenye idara ya unabii, wala sihitaji vyombo vya habari viminyane kunitangaza tena. Yani hii Facebook yangu ina nguvu sana, inafikia mamilioni ya watu. Ndio maana unakuta saa zingine narusha vipindi kwenye redio hapa, afu naona havina hata mrejesho mzuri, lakini nikitoka hapo kwenye Facebook napata mrejesho mzuri sana. Ni wasio na uelewa tu ndio ambao waga hawaelewi na mpaka maisha yao yanaharibika. Yaani maisha yanaharibika huku wanapishana na lulu na dhahabu njiani. Yaani wewe Mungu anakuletea nabii hivi unamuona live, ushindwe kumtumia kwa ajili ya kuweza kuweka sawa maisha yako. Si utaangamia kwa kukosa tu maarifa na kwa ujinga wako mwenyewe. Bwana abariki sana. Nimeona kuna watu mmecomment. Bado sijazungumzia hekima namna kugundua, kuna mambo mengine. Barikiwe sana Thomas. Barikiwe sana kutoka Dar es Salaam TZ, tupa pamoja ni Anton Alex, na kutoka Mbeya namuona Luponde, kutoka Marekani namuona na wengine watano hapa. Namuona Maua Lusambo kutoka nadhani Marekani. Yes. Mbarikiwe sana wote ambao mko live. Kuna mambo yanatokea alafu mara nyingi watu hawajui. Kabla sijatoka hewani nikwambie namna watu wanaokosa hekima wanapobamizwa na maisha kwa sababu ya kutokuelewa. Maisha yako hivi, yani ili mtu afanikiwe huwa mambo haya ni lazima yahusike. Jina lake linahusika kufanikiwa kwake, eneo alipo linahusika kufanikiwa kwake, majira na wakati ambao anapitia unahusika katika kufanikiwa kwake, watu anaoshirikiana nao ama alioana naye anahusika katika kufanikiwa kwake. Yaani elimu ni vitu vya ziada tu, ujuzi ni vitu vya ziada tu, lakini haya ndiyo mambo ya msingi. Yaani ndio maana leo hii kuna watu hapa naongea hapa, lakini kuna watu hapa unaona mmeshakuwa graduate hapa, hamna kazi, mmekaa tu. Na mimi huwa nasema mara nyingi kwamba haiwezekani mtu awe hana kazi.
Ukiona mtu hana kazi, amekosa hekima, amekosa maarifa. Hakuna mtu ambaye anakosa kazi. Yaani ukikosa kazi maana yake umepigwa upofu. Wewe umepigwa upofu, ndio maana huna kazi. Hujakutana na watu wenye uweza wa kiungu wa kuweza kukufungua. Hakuna mtu anakaa bila kazi. Hapa kwangu mimi mtu akifika hana kazi, atakaa na kazi siku nitamhoji, nitajua hana kazi. Baada ya hapo nitamuuliza ana vitu gani vya msingi, yani basic gift of the life, vipaji vya kimsingi kwenye maisha yake ambavyo amezaliwa navyo, yeye anaweza nini? Hivyo tu vinatosha, vinatosha kubadilisha maisha yake. Nikishajua, najua huyu anafanya nini, anafanikiwa. Najua. Mungu awabariki sana watu mpaka sasa hivi Waislamu wamegundua hii madhabahu ina kitu ambacho kinaweza kuwasaidia pia. Kuna kijana mmoja, Mungu akubariki sana, ni mwalimu kule mikoa ya kusini. Yaani kila mwezi ni Muislamu huyu bwana. Lakini na shehe mmoja ambaye yuko maeneo ya upande wa Ziwa Victoria huko, naye ni shehe, sio tu Muislamu, ni shehe. Anafanya mambo yake kupata maelekezo ya hii madhabahu na anaona Mungu jinsi anavyofanya. Alikwenda mpaka akapata madini kwa maelekezo ya madhabahu. Pata dini kipindi fulani kwa maelekezo ya madhabahu. Sasa nimefurahi sana huyu kijana. Yaani mfano huu ndio unaofundisha hapa. Akauliza akasema, baba, nataka niombe uhamisho. Naomba, yaani kuna watu wamejaliwa, yaani ndio maana maandiko yanasema Yesu alilaumu watu wake akasema, yaani watu wa dunia wana hekima kuliko watu wa nuru. Yaani watu wasio wa Kristo wanauelewa jinsi ya kutafuta nafasi za kufanikiwa, wanazijua kuliko Wakristo. Yaani Wakristo walivyo wako tayari kwenda kubugizwa upumbavu wa kupakwa mafuta, kupewa maji, kukanyaga mafuta. Yaani wewe unakuwa mjinga kiasi gani ambao unadhani yaani kukanyaga mafuta unafanikiwa? Ukikanyaga mafuta unapata hekima. Yaani ukikanyaga mafuta inakupa hekima kukanyaga mafuta. Ujinga na upumbavu wa namna hiyo kweli. Yaani hujui majira yako, hujui jina lako linazungumza nini, hujui kwamba kipindi hiki roho gani zinapita na kweli wewe kwa kanyaga mafuta tu alafu hizo roho zikuachie. Nyinyi mnafanya mchezo na Mungu. Unafikiri Mungu kuweka kitu kinaitwa hekima, kuweka vitu vinaitwa imani, kuweka vitu vinaitwa maarifa, kuweka ufunuo, kuweka maono. Kama angejua mafuta tu kichovya mnai, huna haja ya hivyo vitu. Si watu kila mtu angefanikiwa. Sasa juzi hapa amekuja bwana mafuta hapa na kanyaga mafuta hapa. Kilichotokea ni aibu, shame on him. Ni aibu kwa huyo mtumishi. Na niliwaambia watu hapa, mmeenda kukanyaga mafuta huko, mmeenda kuchukua maji, chukueni maji huku kuomba hamjui, mwende mkajipaka hayo maji na mafuta. Nafika hapa kijana wangu alikuwa Kilimanjaro. Maana kuna bwana mmoja alikuwa anasomba watu kuwapeleka huko kwenye mafuta na maji huko hapo kwenye kiwanja hapo. Nikamwambia na wasubiri kwa hamu wote waliochukua mafuta na maji watakuja hapa kwa sababu hawatapata matokeo. Najua hawatapata matokeo. Hakuna matokeo, ujinga mtupu. Mimi mtumishi najua kabisa kwamba ni ujinga na kumanipulate watu akili, kuwakanyagisha mafuta alafu eti ukiamini kwamba wanafunguliwa. Wewe upate pesa kwa kukanyaga mafuta. Hivyo vitu vingine vinafanya kazi gani? Yaani hekima inafanya kazi gani? Maarifa yanafanya kazi gani? Maono yanafanya kazi gani? Manabii watakuwa wanafanya kazi gani? Kama kweli kukanyaga tu mafuta imeisha, mipango yote imekaa sawa. Mnakuwa wajinga kiasi gani? Ndio maana nikasema, yani watu wanakuwa wajinga kuliko ujinga wenyewe. Kaenda kakanyaga mafuta bwana. Kaenda kachukua jidungu la maji, bobo la maji huko kwa kina sijui Katapila sijui kina nani huko. Kachukua, baada ya kuchukua kajipaka sijui kajifanya nini, maskini. Tumbo likavimba, tumbo likavimba kama ana mimba. Yaani kachukua mafuta alafu akavimbishwa tumbo. Mimi nasema kitu nilichokikuta hapa, ushuhuda kwa junior prophet hapa, kwa prophet nabii ambaye yuko chini yangu hapa, ambaye ni mwanangu. Ananiambia, baba, kilichotokea hapa mimi mwenyewe nashangaa. Naambia nini? Anasema yani ndio mara ya kwanza mimi kwenda kumuombea mtu muujiza ukatokea papo kwa papo. Naambia ehe. Anasema bwana, kuna mtu alikwenda kwa Mwamposa huko kwenye alipokuja uwanjani huko. Ehe. Alafu kufika huko akaombewa, akasema amepewa maji. Mimi nikisema mara nyingi anasema watumishi, anasema tu hivyo watumishi wakati wanafanya upumbavu tusiseme. Mtumishi anachokifanya ni upumbavu tu. Baada ya kufundisha hekima, maarifa kwa watu, fundisha watu namna ya kuomba, kupambana na matatizo. Fundisha watu namna ya kutafuta fursa. Fundisha watu namna, alafu mwishoni ndio ufundishe watu kwamba sasa wakati unafanya hivyo unaweza ukachukua ukatumia labda maji kwa maombi yako. Chukua maji yako kwenye mtungi, ombea. Kwani mpaka uwaletee maji wewe? Kumanipulate akili za watu na kuchanganya akili za watu kwa ujinga tu. Mimi kwangu naambia chukua maji wewe mwenyewe ukiwa una power ndani, yani Roho Mungu akiwa ndani yako ndio unaweza kugeuza maji yawe na nguvu. Sasa mtu kaombea maji huko, alafu mtu analipepo ndani alijatoka, eti shetani atishio na huyo mtu, eti uende ukachukue maji, eti katika jina la Yesu, katika mtu yeye mikono yenyewe imejaa ina mapepo, alafu eti aende akachukue maji ya Mwamposa eti akungute hivi, alafu pepo litoke. Mimi nikisema mnasema anasema watumishi. Huu si ni ujinga na utaira huo? Mnaacha kufundishwa akili, mna kufundishwa maarifa, mnapewa ujinga. Kwa sababu unajua hivi unajua kupewa mafuta na maji wakati mtu hana maarifa, hana imani, hajui kuomba, mapepo yako mle. Unajua sawa sana nini? Ni sawa sawa na kumchukua mtu amekuja shuleni, alafu unachukua kitabu cha Kiingereza unamwambia hivi, unaona hichi kitabu wewe? Wewe unataka ujue masomo, ujue Kiingereza eh. Chukua kitabu cha Kiingereza hiki hapa, nenda nacho. Ukifika kule soma. Wewe soma tu utaelewa. Hivi huyu mtu kusoma hajui, Kiingereza hajui, alafu unamwambia eti achukue kitabu. Ni kweli kitabu ni kizuri, kinapendeza, kimeandikwa kabisa kwamba jifunze Kiingereza kwa njia rahisi. Lakini anajuaje Kiingereza wakati yeye mwenyewe hajui kusoma? Huo ndio ujinga, foolishness. Mimi nikisema mnasema anasema watumishi. Lazima niseme ili hata watumishi wenyewe wawe na akili. Kuna mmoja amekuwa akihubiri hapa, amehubiri juzi hapa, amehubiri hapa. Huyu hapa. Ngoja nionyeshe ili wakome hao watu. Mimi nikiwaambia hapa, mnasema nabii mkorofi huyu, anasema watumishi, sitaacha mpaka nakufa. Nitawasema wapumbavu wote. Yaani wajinga wote nitawasema ili wabaki na wajinga wao wenye uelevu wachomoke kule, wamtafute Mungu vizuri. Yaani hili ni chujio, nimekuja kuchuja. Nitalipua, wanichukie, wasinichukie, watajua wenyewe. Huwezi kuendelea kuwapaka watu mafuta, uwafundishi watu maarifa. Watu wanakosa maarifa, wanaangamia kwa kukosa maarifa. Wewe unawapa mafuta. Wapi pameandikwa watu wanaangamia kwa kukosa mafuta? Jinga mtupu. Huo ni ujinga. Na mpaka utakapokoma kuwa manipulate watu na mafuta na maji ya kijinga, ndio nitaacha kuwazungumzia nyie watu. Lakini kama mwachi nina nyinyi meza moja mpaka mwisho wa safari huko. Amekwenda kupewa maji hapa. Kapewa maji Muislamu, dada watu wa Kiislamu. Kachukua kajipaka, kavimbishwa tumbo. Mapepo yamemwingia ya kwenye hayo maji, sijui kwenye mafuta hayo yamemwingia, tumbo limevimba. Yaani anasema tumbo, yani ningekuwa hapa ningemuita hapa sasa hivi aje ashuhudie mwenyewe hapa. Msikie wenyewe. Tumbo gumu kama vile unagonga jiwe. Ana maji kama kawaida amepata huko kwa Mwamposa. Niseme ukweli. Kwani tukisema ukweli ni dhambi? Kapata huko. Swali, kwa nini maji hayo hayo yanayodanganya watu wachache wanaotengenezwa wale kushuhudia nilitumia maji mjusi akafa kenge? Ni kweli yanaua kenge na mijusi ndio. Lakini nini siku zote nawaambia, wewe unapata kitu badala kikuletea ushuhuda wa badiliko ya maisha, kitu kinakwenda kuua mjusi na kenge. So what? Mimi natafuta badilike maisha, unaletea habari ya shuhuda za kwamba nilipopaka mafuta nikamjusi akafa, mamwaga maji kenge akafa. Wewe sikuwafanya watu mataira huko. Yaani mimi nimefuata kubadilika maisha, alafu unanipa kitu Alafu anambia kenge amekufa, ndio umefunguliwa hivyo. Ndio yaani kenge kufa ni muujiza. Kenge kufa ni muujiza. My God, my God, my God. Hii ni dunia. Dunia ina giza nene kweli yani. Yaani nuru imekuja duniani lakini watu wako kwenye giza ile mbaya. Na maandiko yanasema watu wakapenda giza kuliko nuru. Mtasema na ambao wamepewa masikio yenye tohara ya kuweza kuelewa kwamba hapa mtumishi anasema kitu cha maana. Watanielewa na wanazidi kunielewa. Kile tu hapo leo wanaongezeka. Mtaisoma namba. Ngoja niwape huyu jamaa, muone huyu jamaa huyu. Alafu nikisema mnasema anasema watumishi. Sasa ngoja nionyeshe huyu jamaa, alafu niwaambie uchafu aliokuwa anaufanya. Simtaje jina, naonyesha tu. Nawapeni ushuhuda tu. Alafu nafikiri
Kuna miaka fulani nadhani nilikuwa niko chuo kikuu, tulishtukia tu akaibuka kijana mmoja anaitwa Nasibu, akaja na kaimba akasema Mbagala Mbagala Mbagala.
kuna video mmeisikia hii. Ni mtumishi, unawapeni sauti tu.
Hatujamaliza Mbagala, akaja na kingine akasema
Yuko madhabahuni hapo. Sitaki kumuonyesha sura sababu mimi pia nina hekima.
kamoyo naokoka kweli kweli. Ule wimbo wa Diamond wa moyo unaimbwaje?
Angalia. Unasikia?
Moyo
Unasikia?
moyo wangu
Yuko madhabahuni anataja wimbo wa Diamond, angalia.
anaimba pale Leaders Club, namuona leo kambariki aliyetoka chini, mnamuita Freemason.
Sikiliza. Mahubiri haya.
Angekuwa ndugu yako
Anamtetea mtu hapo.
usiku na mchana,
Watu wanateteana, hao watu wanajuana wenyewe, hao watu wa mlengo huo.
akikata Diamond ni anakatika, yani ni anakatika kweli.
Angalia huko. Wasikia?
Yani unaona kabisa kwamba yule mtu amekata kiuno chake, yuko kazini anakata kiuno, anakatika kweli kweli.
Wamsikia mtumishi huyo? Nyie mnaosema usiseme watumishi. Pana watumishi hapa. Angalia wimbo umewekwa. Anakula mziki. Yuko madhabahuni hapo, anakula mziki. Nanielewa eh? Nisipowaambia watu kwamba huu ni ujinga, watasalimika. Wasikia? Unasikia? Ni video inatembea, watu wanajua. Video ni mtumishi huyo. Yaani ni video kabisa, ni mtumishi huyo, anajiita mtumishi. Na yeye mtumishi, eti tumuite mtumishi mwenzetu. Mimi siwezi kuwa na mtumishi mwehu kama huyu. Sijamtaja jina. Kama una hasira ni babako wa kiroho utajua mwenyewe. Ukikasirika basi ndio huyo mwehu mwenzio. Sijamtaja jina. Ujinga mkubwa kabisa. Yesu atutuma kwenye madhabahu tuende tukapige nyimbo za Diamond, tukacheze. Nikikemea mnasema kwamba ati kwamba hapana. Mnasema hey, hubiri mambo yako. Mambo yangu mimi ndio haya ya kuwalipua watu wapumbavu. Yaani mimi mambo yangu nimetumwa kuonya, kukemea, kukaripia wajinga wajinga. Ndio mambo yangu. Yaani ukisema nihubiri mambo yangu ndio haya. Mambo yangu ni kupiga pepo, piga maajenti wa shetani, tandika, piga kule, tupa pembeni, watu wa Mungu wafunguke akili, wajue oh. Kwa hiyo ukiniambia hubiri mambo yako, haya ndio mambo yangu sasa. Yaani ukisema tu hubiri mambo yako nalipuka tena. Umeona? Kwa sababu ndio mambo yangu haya. Si muonyaji. Kachukua maji hapa, kavimbishwa tumbo. Kaja hapa kamuona Junior Prophet aliye chini yangu mimi. Anasema baba, nilipoweka mkono, yani tumbo jiwe, analalamika, amekuja analalamika, analia hapa. Tumbo na maji ya mwaposa yapo. Mnaposwa kweli, yani mnaposwa sio mchezo, yani mnaposwa kweli yani. Alafu anakuja kwenye madhabahu hii ambayo kwa sura ni ndogo lakini rohoni kubwa na tishio. Kwa sura ni ndogo sababu haina ma TV. Anakuja kuonea hapa. Yaani ndio amewekea mkono na Junior Prophet, kuwekewa mkono anasema baba, sijawahi kuona muujiza wa hapo kwa hapo, safari nimeona ukiacha kutoa mapepo. Anasema nimebandika mkono, yani tumbo, yani kama vile kulipigwa futuza. Yani kama vile alijazwa upepo. Anasema tumbo limebonyea muda huo huo. Alafu kuna mmoja akasema simekuja akiwa na mimba yule. Anasema nikamwambia sio mimba. Yani watu wanashuhudia mtu akipona Aliyekwenda kwa Maposa akaposwa huko akapewa maji. Unachukia eh? Chukia, mtapendwa na wale ambao wana alama za Mungu, watanipenda. Wewe chukia, unachukia, chukia tu ili uendelee kukaa na giza lako. Utanitafuta huko mbeleni huko, utajua yule mbaya mbaya yule analipwa lipwa yule mbaya, kumbe ni ndio anayefaa yule. Mara nyingi sana sindano inayouma ndio mara nyingi inaponya. Sasa nizungumze kwenye kwa nini nimekuja na somo la hekima. Watu wangekuwa wanatumia hekima, huwezi kudanganywa na mafuta na maji, alafu uamini kabisa eti madeni yanakatika. Madeni yanakatika hivi hivi. Yaani umekanyaga tu mafuta, maji, madeni shwa. Yaani huu ni ujinga zaidi ya karata tatu yani. Eh? Yaani ni ujinga more than 3 cards. Ule mchezo 3 cards play, ile mchezo wa karata tatu. Ni ujinga zaidi. Fadhali ya ule. Inauma sana. Yes, ndivyo nilivyo. Watu mtakao tazama kwenye YouTube, subscribe upate vitu vya moto. Na wewe ambao uko live, hii ndio Nabii wa Ishara Tanzania. Ndio hii hapa. Ni hekima kupanga mambo yako kwa kujua nafanya jambo hili wapi, sehemu gani. Jina langu na hii sehemu vinaendana, nini kutatokea nikiwa hapo, nini kitatokea. Ni hekima kujua namuoa nani, naolewa na nani, tukioana maisha kutokana na mimi naitwa fulani na yule ni fulani, inakuwaje? Sio vibaya ukijua. Na je, tunapokaa hapa maisha yetu yanakuwaje sisi tulivyo na majina yetu? Kuna vitu viko zaidi ya Yesu anaokoa, zaidi ya Mungu ni pendo, zaidi ya tutoe sadaka. Kuna vitu vingi kwenye Biblia. Hii Biblia imesheheni vitu hivi ninavyovitoa, sijavitoa shule darasani, nimevitoa ndani ya Biblia. Hii ni maneno na siri za Yesu alizoziweka ndani ya Biblia ambazo Mungu ndiyo amenipa niweze kukuambia wewe. Ndani ya jina lako kuna vitu umebeba, na jina lako lina kopu na eneo unapokuwepo, na likikopu na hilo eneo ndio mambo yanakwenda kwa namna jinsi ilivyokopu. Ndio maana nimesema kwamba huyu kijana wa Kiislamu kanipigia, kajua kabisa kwamba hapa nikisema niombe niombee hapa haitanisaidia. Niombe nipewe dira. Watu nini niombe niombe niombe. Yaani akili zako zote zinaishia kwenye kuombewa ndio mwisho. Wakati mafanikio yanakuja kwa kupata maelekezo ya Mungu. Maandiko yanasema mkisikia sauti ya Mungu na maelekezo ya Mungu ndipo mtakapofanikiwa. Katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28:1 pale mpaka 2. Yaani anazungumzia adui, maadui wataanguka, utabarikiwa mjini. Anasema mkisikia sauti ya Mungu na maelekezo ya Mungu, sio kuoga maji ya upako au mafuta. Hivyo ni vitu vya vidogodogo vya chini kabisa, ni vya kusaidia mtu ambaye anaomba ndio vizuri, lakini anahitaji kuboost imani yake, kuiboost. Sasa eti mtu hana imani alafu anapewa viboost imani. Kwa sababu mafuta, maji, chumvi, sijui vitambaa ni nini, ni kweli vinatumika, hata na mimi naweza kutumia na natumia. Lakini unatumiaje? Vile viboost imani. Yaani mtu mwenyewe hana imani, ana pepo ndani, unampa maji. Hajui kuomba, unampa maji. Akaboost nini sasa? Hivi ni watu, nyi people, you guys. Hivi waga kweli mnatafakari au mnaenda kama manyumbu tu yale wale wanyama wanaokaga mbuga za wanyama wale? Yaani ukishaona watu wanagawa maji unajua basi tayari ndio muujiza. Nani kakwambia watu wanaishi kwa muujiza muujiza tu hivi? Nani kakwambia? Watu wameoga maji, ulizeni watu wameoga maji siku nyingi, wamekanyaga mafuta siku nyingi, mpaka leo bado wanatandikwa tu. Sasa jiulize kwa nini maji hayo yana muujiza watu wabadiliki? Mmekosa kujua kitu cha muhimu sana. Mmedharau maarifa, mmedharau maarifa ambayo Mungu ameyatoa. Yaani ni afadhali mtumishi aje afundishe kama Mwakasege anafundisha, ananifurahisha kwa sababu anafundisha maarifa. Mwakasege anafungua watu kama jinsi ninavyofanyaga mimi. Kinikuta nimetoka hewani na kuja na maarifa. Mwakasege anafungua watu. Why? Kwa sababu ana mafuta na maji ya kutosha kwenye kinywa chake.
Maana anapofundisha unajua kabisa anachofundisha ukikisikiliza vizuri kwenye eneo analofundisha lazima tu ukikiapply utatoka. Sasa kama kuna vikwazo vidogo vidogo unakwenda kupiga maombi tu vinaondoka, lakini kile unachokifanyia kazi ndio kinakwenda kukutoa kwenye maisha. Yaani kumpa mtu mafuta na maji na kumkanyagisha, yaani hakuna tofauti na kumwambia mtu chukua mtaji huu kafanye biashara, alafu anakwenda kweli kwenda tu sokoni, akifika ananunua machungwa kwa wingi, haulizi bei, haulizi anapokwenda hata atauzaje, yaani kama utaira fulani hivi. Yaani mtu mwenyewe hana hiyo elimu ya jinsi ya kutumia hayo maji, maana hana imani, sio wa kiroho, alafu unampa vitu vya kiimani eti aende akaviapply. Atasema mbona kwenye Biblia walikuja wakapewa vitambaa sijui na nini na nini. Waliwekewa vitambaa vile, hawakupewa nenda hiki nyumbani katumie. Walichukua vitambaa wakawabandika navyo, wakapata upako, na wakati huo tayari washafundishwa neno, washalijua, wanalijua neno. Msikurupuke tu kuchukua maandiko mkafikiri mbona pale alifanya hivi. Watu wamefundishwa. Haya sasa watu wamechukua maji wanavimbisha matumbo, mtawasaidiaje sasa? Mtawasaidiaje sasa? Anavimbishwa tumbo na maji ya upako, alafu anakuja anapona kwa mkono tu. Tena kijana mdogo, mtu ambaye yuko chini yangu hapa, ndio yuko chini yangu, ndio ananyonya mafuta kutoka kwangu, kubandika tu tumbo limenywea shwa. Sasa wanajiuliza, yani ya maji, kabla ya maji hakuwa na hilo tatizo. Amepata maji kutoka kwa mtumishi wa Mungu, anaanza kubumutwa na madude yasiyoeleweka. What is going on? Haya maji yenu mnaweka nini? Maisha ya mtu yamekusanyishwa na vitu vio vinne nakwambia. Ujue ni nani ambaye unashirikiana naye katika jambo, wapi ulipo, panaitwaje, panaendana vipi na wewe, ni wakati gani. Elimu nyingine yote inakuja kwa ajili ya kwenda kutia nguvu hii. Hii elimu ya rohoni. Hii ni elimu ya rohoni. Sababu ukijua hii alafu wewe ni msomi labda biashara, utaboresha. Ukijua hii alafu unajua labda unauelewa wa kusoma mazingira yako na kujua masuala unayoyafanya, inakusaidia. Wewe ni kiongozi na unajua kwamba, nashukuru Mungu kwamba sasa hivi kipindi hiki viongozi mpaka watu ambao wamekuwa katika ngazi ya nafasi za ngazi ya waziri wamekuwa wakihitaji huduma kwangu, yaani ambao wako karibu na mawaziri. Unajua ninaposema karibu na mawaziri wa nchi hii namaanisha watu wazito sana, nao wanataka maelekezo. Na hii ni kwa sababu wameshajua kabisa this man is very serious. Yes, I'm very serious. Mimi ni mtu serious kweli. Mtu asiponielewa akae pembeni. Wanaonielewa na kwenda nao. Hakuna shida sasa hivi mataifa mpaka ya nje wamezidi kufunguka kwa wingi zaidi sasa hivi. Hakuna shida. Tanzania wasipokuja kunielewa, natafuta taifa moja hapo na kwenda huko. Utanisikia kwenye bomba huko mbali huko. Nashukuru kwamba Tanzania wanazidi kunielewa kwa kasi kweli. Kwa kasi sana. Na naridhishwa na hiyo kasi. Yaani sina tatizo sana kwamba eneo nilipo hapa hakuna umati mkubwa wa watu. Lakini katikati ya wiki nahudumia watu mbalimbali. Watu kutoka kila kona, hakuna shida. Naridhika sana kwa sababu yani Mungu, milango ya Mungu ameifungua vizuri sana. Maadamu naona watu wanabadilika, yani watu wanachokipata hapa kinawabadilisha maisha. Sina sababu tena ya kutafuta ufahari mwingine. Ufahari mwingine utanikuta huko nje mbele, utanikuta, utakuja wenyewe huko mbele. Utakuja huko mbele. Maadamu naona watu utakuja wenyewe huko mbele. Utakuja huko mbele. Yeah. Mungu awabariki sana wote ambao mnafuatilia, na kama una swali 0715 64 51 50. Naona simu yangu ya mezani hapa, sijui imekuwaje namba yake hapa imenitoka na huu upya wake hii. Sijajua nimeisave vipi hapa. Maana mwenye ofisi ndio ambaye angeweza kuni nani. Kama una jambo la kuuliza, ni kwamba mafanikio ya mtu yamebebwa na yeye mwenyewe, jina lake, eneo alipo, Majira yake, watu au mtu anayeshirikiana naye. Kwa hiyo ukiona umekwama, kuna kimoja kati ya hivyo kimekwamisha. Na kuthibitishia. Labda tu kama utakuwa vyote hivyo viko sawa afu ufanikiwi, maana yake umeshindwa kutumia vizuri akili yako. Sababu hivi vyote vikiwa sawa alafu ukatumia vizuri akili yako, iwe ni huduma lazima iende. Mimi baada ya kugundua kipindi fulani kwamba natumikia kwenye huduma ambayo sio ya kwangu, yaani unatumika kwenye kipaji ambacho sio cha kwako, unaminyana, unapoteza muda, kipaji sio cha kwako. Utaona tu matokeo ya maisha yako yenyewe yatakwambia kwamba unatumika, lakini si sicho nilichokuitia. Hali yako yenyewe itakuwa utaiona tu. Hakuna nini ile unasema results, hakuna. Yaani hakuna matokeo. Unaona kama vile hamna unachokifanya vile. Ukishaona kama hamna unachokifanya, ujue umekwama mahali fulani, umeganda hapo, umegandishwa hapo, kwamba ni lazima upate ufunuo wa Mungu, maarifa ya Mungu, unabii utakao kutoa mahala ulipo, ili ujue nini kinaendelea kwenye maisha yako. Kuna watu wamekwama katika elimu, lakini hawajui kilichowakwamisha nini, lakini mazingira yao, majira yao, watu wanaoshirikiana nao, majina yao binafsi yamehusika katika kuwakwamisha. Unajua, ukijua uko majira gani, utajua ufanye nini katika majira hayo. Ukijua uko eneo gani, utajua eneo hilo linataka ufanye nini ili ufanikiwe. Usipoelewa, maana yake kila kitu kitakuwa kieleweki. Lakini ukielewa, utakuwa umekaa katika mtindo wa wow. Yaani mambo yako, kazi zako zitakuwa wow. Yaani well organized work. Si unanielewa vizuri? Yaani mambo yako yatakuwa wow. Maana yake WOW. Well organized work. Kazi iliyopangiliwa vizuri. Yaani kila kazi unakofanya zitakuwa zimepangiliwa vizuri. Utakuwa unafanya kazi zilizo wow. Barikiweni sana. Barikiweni sana. Maisha ni hekima. Maisha ni maarifa. Maisha ni ujuzi. Na ujuzi wote wa maisha uko ndani ya hekima na maarifa. Na akili zako ndio zitakusaidia kuweza kujua hekima na maarifa juu ya jambo ambalo unalifanya na juu ya majira gani unatakiwa ufanye, nani ushirikiane nao katika jambo hilo, ili mambo yaweze kuwork, mambo yaweze kufanya kazi, yawe well organized work, yawe wow. Shalom shalom. Ni Nabii wa Ishara Tanzania toka ofisi zangu za Lango la Baraka hapa Tanga City, moja kwa moja nikiwalika watu mbalimbali walioko eneo la Tanga. Ni karibu sana hapa. Nashukuru kwamba sasa hivi watu wameshaanza, wanaotembea katika mitandao kutoka Tanga wameshaanza kuelewa kwamba sasa tuko Tanga. Tuko Tanga eneo la Mwakizaro. Maana yake unapotoka soko la Mgandini kutoka Tanga pale katikati kabisa kwenye stendi ya Haisi, dakika zako kama tatu tumeshafika hapa. Ni kwamba unatoka stendi ya Haisi pale unakuja mpaka soko la Mgandini, unaingia kulia. Ukiingia kulia moja kwa moja mpaka katika uwanja unaitwa Wachui. Then unaingia kulia kwenye uwanja wa Chui, unazama kulia mwendo mdogo tu utakutana na bodaboda pale. Ukiuliza tu, anauliza ukumbi wa maombezi wa Lango la Baraka, utaletwa. Ni hapa, niko katika ofisi zangu kwa ghorofani juu kabisa, utaletwa hapo na utahudumiwa kama ipasavyo katika viwango ambavyo havina ubabaishaji, vyenye kuleta matokeo chanya. Bwana awabariki sana. Namba ya simu ni 0715 64 51 50. Unaweza ukapata huduma wakati mwingine kwa kutuma sadaka yako na kuhitaji huduma yoyote ambayo unaona muhimu. Nasema utume sadaka yako kwa maana ya kwamba ukishakuwa uko mbali, sharti ni kufika hapa. La ufiki, lazima utume sadaka yako. Kwa nini? Kama ni ugonjwa, tafuta kanisa la jirani, ombewa. Lakini madhabahu ni ya kinabii tu, na kama unataka unabii inabidi ufike, na kama hutaki kufika, unataka uhudumiwe kama boss, basi lazima ikugharimu. Tuma sadaka yako. Hakuna uongo wala ubabaishaji hapa. Ni utume sadaka yako, piga simu, pata habari za maisha yako na maelekezo yatakayokutoa. Inawezekana ukawa umetuma laki tu, Lakini ukapata maelekezo yanayokwenda kukupa mamilioni. Kija huyo ndio nawapeni shuhuda hapa, binti yangu huyo ni kweli anatuma vilaki kadhaa kila mwezi hapa, lakini kazi ambayo amekwenda kuipata ni ya mamilioni kadhaa. Umeona faida? Ukishajua tu kumtolea Mungu lazima ujue kupokea, kwa sababu maandiko yanasema wapeni watu vitu nanyi mtapewa kipimo cha kujaa na kushindiliwa. Hujui kutoa, baki na ulivyokuwa navyo, baki na maisha yako. Mungu akubariki sana. Karibu kwa Nabii wa Ishara Tanzania, ukweli na uwazi, unabii usiofeli, maombi yenye majibu. Karibu sana, nami nawabariki wote kwa jina la Yesu. Kama ni mgonjwa, Mungu wa Israeli akutokee usiku huu, akutumie malaika Rafael wa uponyaji aguse mwili wako na magonjwa ya kutoke. Iwe ni kansa iyayuke, iwe ni ukimwi uyayuke, iwe ni kifua kiyayuke, na iwe ni kisukari kiyayuke, na Mungu akuamshe ukiwa mzima kabisa kwa jina la Yesu, kwa neno la unabii. Na ikiwa umefeli katika biashara zako, basi simama vizuri na zaka, tamkia zaka yako unapokuwa unaitoa katika madhabahu, alafu uone kama utabaki kama ulivyo. Huu utabaki kuwa ni ukweli, hujakaa kwenye huu, utafanikiwa na mapigo utayaona kama hutoi zaka, kwa sababu zaka ni mlinzi. Mungu alichotamka lazima. Amesema wamelaaniwa wote wasiotoa zaka, na ukiwa mmoja wapo ni wewe usiotoa zaka. Kama hutoi zaka, utaombewa mpaka uombewe tena. Utapata pesa na magari na utakuja uza vyote na utafilisiwa, kwa sababu havina ulinzi, viko uchi, viko wazi. Na huu ndio ukweli, haubadiliki. Utatoa sadaka zote unazoambiwa na manabii wako, lakini usipotoa zaka umekwisha. Ni afadhali uachane na sadaka nyingine zote, uwe mwaminifu katika zaka, maisha yako yatabadilika. Bwana akubariki na Bwana akupe masikio yaliyo na usikivu na uelewa. Bwana awatie nguvu. Ni Nabii wa Ishara Tanzania, ninawaaga toka hapa LBC Lango la Baraka, nikisema wote mnakuwa mnatazama kutoka nje ya nchi, Bwana wabariki, na mlioko Tanzania, Bwana wabariki, na waaga nikisema kwa heri mpaka wakati mwingine nitakapokuwa nakuja live, nami